Uhali gani mtazamaji wa Obama Media, na leo tuko katika viwanja vya hapa polisi wilayani Monduli tukiwa tunasherehekea wiki ya sheria, ikiwa ni mwanzo kabisa wa mwaka. Katika viwanja hivi tunaendelea kuangalia namna gani wananchi na wenye viti walioko hapa pamoja na mahakimu walioko hapa wanajua namna gani ya umuhimu wa sheria katika nchi hii, kielezea namna gani nzuri ya utaratibu mzima wa kujua namna sheria zinavyoendelea na namna wananchi wanavyojua wiki hii ya sheria ina umuhimu gani katika mazingira yao ya kila siku ili kuweza kujua haki zao. Endelea kutufuatilia katika viwanja hivi vya polisi hapa wilayani Monduli. Nikiripoti ni mimi Sospeter Sombi wa Obama Media. Asante sana.
Ndugu mwakilishi mkuu wa wilaya, ndugu kaimu mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya, Mheshimiwa Esperance Mtasi, hakimu mkazi mahakama ya wilaya ya Monduli, Wakili Riziki Mahanyu, mwendesha mashtaka wa wilaya ofisi ya taifa ya mashtaka, Wakili Sembele Siloma, mkuu wa kitengo cha huduma za sheria halmashauri ya Monduli, Waheshimiwa mahakimu wa kazi mahakama ya Mwanza Kisongo na Mto wa Mbu, ndugu wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, waheshimiwa viongozi wa serikali, madhehebu ya dini na asasi za kiraia na kijamii, watumishi wa mahakama, mawakili wenzangu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, huruma na mwenye fadhila tele kwa zawadi ya uhai aliyotujalia siku ya leo kukutana hii ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria. Naomba pia kuwaletea salamu nyingi toka baraza la uongozi na sekretarieti na wanachama wa Chama cha Sheria Tanganyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekusanyika hapa wilaya ya Monduli na kwingine kote katika mikoa ya Tanzania bara katika kuadhimisha kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria ambayo ilianza kuadhimishwa toka tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025 ikizinduliwa kwa matembezi yakifuatiwa na shughuli za kutoa elimu kwa umma pamoja na shughuli zingine za kijamii. Kuungana na Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kauli mbiu ya mwaka huu, Tanzania 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikijikita kwa kuiangalia kauli mbiu hii kwa muktadha wa fani ya sheria na mawakili. Kama ilivyo mwelekeo wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 ni kuwa na taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea pamoja na mengine. Dira hii ina ajenda ya kukuza mfumo wa utawala wa haki na ujumuishi. Msingi wa dira ni utawala, amani, usalama na utulivu, ambapo lengo ni kuwa na mifumo imara ya kisheria na kitaasisi katika utekelezaji endelevu na wenye ufanisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli ya mwaka huu inaakisi lengo kuu la uwepo wa mahakama ambayo yameainishwa kwenye ibara ya 107A ya Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1957, ambayo ni kutoa haki kwa wakati na bila kufungwa na mambo ya ufundi. Ni muhimu kufahamu kwamba utoaji haki ni kivutio muhimu sana cha biashara na uwekezaji katika nchi yote duniani. Mfumo bora wa utoaji haki unamhakikishia kila mdau wa maendeleo usalama wa mtaji na biashara na ni msingi wa muhimu katika kuhakikisha wananchi kuwa na furaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, TLS inatambua na kupongeza jitihada kubwa zilizokwisha na zinazoendelea kufanywa na mahakama za ujenzi wa miundombinu pamoja na uwekezaji mkubwa katika teknolojia ili kurahisisha usimamizi, uendeshaji na usikilizwaji wa mashauri. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kazi kubwa inayofanywa na mawakili hawa kwa moyo wa kujitolea wa kuwahudumia Watanzania wasiojiweza, bado mawakili wamekutana na changamoto mbalimbali ambazo tunaamini kuwa serikali inaweza kuzitatua. Miongoni mwa changamoto hizi ni kama zifuatazo: A, malipo yasiyowiana na ukubwa au uzito wa kazi. Mawakili wanapokuwa wamekabidhiwa jalada Wamekuwa wakipokea mkupuo wa wastani wa shilingi 100,000 hadi 300,000 kwa ajili ya kuendesha kesi za watuhumiwa makosa ya jinai, ambapo ulipaji wa malipo haya kwa wakili hutegemea tathmini inayofanywa na jaji husika kwa kadri anavyoona inafaa. Mara nyingi mashauri haya huendeshwa mfululizo kwa zaidi ya siku 3 hadi wiki 2. Kiwango hiki cha malipo ni kidogo mno na mara nyingi huwa hakikizi hata gharama za usafiri kwa wakili kwenda mahakamani kuandaa nyaraka na kujikimu. B. Kushambuliwa na kudhalilishwa kwa mawakili. Kazi yetu ya uwakili inatulazimu kumwakilisha kila mmoja, hata kama nchi au jamii nzima haimpendi muhusika, yani unpopular, lakini haki yake ya kupata wakili ni haki ya kisheria na kikatiba. Mawakili wanapojitokeza kuwatetea watuhumiwa mbalimbali, vyombo vya dola kwa makusudi vimekuwa vikiwajumuisha mawakili hawa kwa makosa ya wateja wao na kuwekeza kizuizini kinyume na sheria. Jambo hili ni hatari katika utawala bora na utawala wa sheria. Hatuwezi kwa namna yote kusema kwamba tuna mahakama huru iwapo mawakili hawako huru kuifanya kazi yako. Tunaishukuru mahakama na baadhi ya wakuu wa mikoa ambao tumeshirikiana vema katika kuzuia sintofahamu zilizotaka kujitokeza. Tabia hii ya kuwadhalilisha mawakili haivumiliki na inaweza kusababisha mkwamo usiokuwa lazima katika tasnia ya sheria. Che, mzigo wa kodi. Mawakili wengi katika chama chetu ni vijana wanaojaribu kujiajiri baada ya kuhitimu masomo yao, na kwa asili ya taaluma hii wengi kwa mazingira ya kazi zao inakuwa ni huduma tu, bado sio biashara. Tungeomba serikali iliangalie hili na kuona namna kuwapa unafuu vijana hawa ili waendelee kuisaidia jamii katika huduma za sheria, na wengi wao ndio wanaoshiriki hata katika huduma za misaada za sheria kwa wasio na uwezo.
Wa jimbo la Monduli, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mlioko hapa, viongozi wote wa mahakama, wananchi kwa ujumla, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikubwa kwangu mimi ni salamu tu, mimi sina hotuba ya aina yoyote kwa mujibu wa itifaki, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitachukua fursa hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Hakimu. Kiukweli unaitendea haki Monduli. Kesi nyingi
Makofi jamani,
na nasema haya nikiwa tunajua kwamba tuna chombo chetu tunakutana kila siku, chombo cha maadili kwa mahakimu, kwa mahakama. Kiukweli nikupongeze, unafanya kazi nzuri kwa Monduli.
makofi tena jamani.
Baada ya shukrani hizo, niendelee kuasa vyombo vinavyohusika na utoaji wa haki ikiwemo polisi, TAKUKURU na vyombo vingine. Tuendelee kuharakisha upelelezi ili kuifanya Monduli kumaliza zile kesi au mashauri yaliyopo au yaliyofunguliwa mapema zaidi iwezekanavyo. Nia ya Mheshimiwa Rais ni kuona haki zinatendeka au mashauri yanakamilishwa kwa wakati, kwa sababu kukamilisha mashauri kwa wakati kunatoa sasa fursa au kunachochea ukuaji wa uchumi, kuondoa ile adha ya wananchi kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Unapomaliza kesi au mashauri mapema, inarahisisha sasa sisi kama serikali kuchochea uchumi. Lakini ili kwa Monduli, Mheshimiwa, nikupongeze, kwetu hakuna.
Tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia nawasalimu kwa salamu yetu ya mahakama. Nikisema mahakama ya Tanzania tunasema uadilifu, uweledi na uwajibikaji. Mahakama ya Tanzania, uadilifu, uweledi na uwajibikaji. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai, amani, afya njema na kutukutanisha kwa mara nyingine tena katika siku hii muhimu kwa Mahakama ya Tanzania. Nitumie fursa hii kwa niaba ya mahakama kuwatakia ninyi nyote heri ya mwaka mpya 2025. Kwa niaba ya mahakama ya wilaya ya Monduli natoa shukrani za dhati Kwa mkuu wa wilaya kwa kukubali mwaliko wa kujumuika nasi katika sherehe hii bila kujali ratiba nyingi na ngumu alizonazo. Nawakaribisha pia wageni wote mliohudhuria katika sherehe yetu inayoashiria mwanzo rasmi wa mwaka wa kimahakama kote nchini. Karibuni sana na ninashukuru kwa kufika kwenu. Kama ilivyo desturi ya Mahakama ya Tanzania, mwaka mpya huanza kwa kuadhimisha wiki ya sheria ambayo hutoa elimu ya sheria kwa wananchi na hatimaye kufikia kilele kwa maadhimisho ya siku ya sheria nchini. Na kwa mwaka huu tumetoa elimu katika kijiji cha Alkarian, tumetoa elimu Makuyuni pamoja na chuo cha VETA cha Makuyuni, hospitali ya wilaya ya Monduli, jeshi la TMA, pamoja na hapa mahakamani tulitoa elimu kwa watu ambao waliweza kufika. Na siku hii ya leo, pamoja na kuashiria mwanzo wa kalenda ya shughuli za mahakama, ni fursa muhimu ya kutafakari jinsi sheria imewezesha Watanzania kwa zaidi ya miaka 60 ya uhuru kuishi kwa mshikamano, utulivu, amani, umoja. Bila shaka mfumo wetu wa sheria na mahakama umechangia kwa kiasi kikubwa kudumisha umoja wetu. Hii ni dalili muhimu inayoonyesha kwamba serikali pamoja na wananchi kwa ujumla wanatambua na kuendeleza utamaduni mzuri uliostawi nchini na kuheshimu mihimili ya dola, huku wakitumia mahakama zetu na mabaraza ya usuluhishi kwa njia mwafaka ya kutatua migogoro yao. Na kauli mbiu ya siku ya sheria mwaka huu ni Tanzania ya mwaka 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kauli mbiu hii inaangazia nafasi muhimu ya taasisi zinazotekeleza haki madai kama vile Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, taasisi za ulinzi wa haki za binadamu, vyombo vya habari, mashirika yasiyo ya serikali yani NGOs, shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, vyama vya wanasheria, wadau wa sekta ya elimu, wadau wa sekta ya afya, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wadau wa maendeleo wa kimataifa and donors, ofisi ya msajili wa hakimiliki, wanazuoni na taasisi za utafiti wa kisheria. Taasisi hizi husaidia kujenga jamii yenye amani, uthabiti na maendeleo endelevu. Kwa kuzingatia umuhimu wa ushirikiano wa karibu kati ya mahakama, serikali, sekta binafsi na wananchi, taasisi hizi zinaweza kusaidia katika kuboresha mifumo ya kisheria, kupambana na ukiukwaji wa haki na kukuza fursa za maendeleo kwa wote. Ili kufikia malengo haya, ni muhimu kuendelea kuwekeza katika ufanisi wa taasisi hizi kwa kuboresha mafunzo, rasilimali na mifumo ya usimamizi wa haki ili kuhakikisha kwamba haki inatekelezwa kwa usawa bila ubaguzi na hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya taifa. Nichukue fursa hii kukaribisha mwakilishi wa mkuu wa wilaya. Heri ya mwaka mpya wa Mahakama ya Tanzania. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mfawidhi Wilaya Monduli, Mheshimiwa Meena, ambaye ndiye mgeni wetu rasmi.
Baada ya shughuli zote hizi zilizofanyika na mmesikia hotuba nzuri kutoka kwa wadau na salamu kutoka kwa mkuu wa wilaya, sasa tunatangaza rasmi kwamba mwaka wa mahakama umefunguliwa mwaka 2025. Kwa hiyo tunaanza rasmi.
Makofi tena.
Tunaanza rasmi shughuli zetu za mahakama
Namna ya asante sana brass band kutoka TPDF. Mimi nawakubali sana.
Asante sana. Ikishawekwa dada Majabu, tutaendelea na utaratibu, watatusaidia kukata vidogodogo.
Mwajabu tusaidie pale.
Yes. Hapo meza kuu mtapata kipande kimoja kimoja, alafu pia itarudishwa kule kwenye buffet kwa ajili.
Sina mambo mengi ya kuongea zaidi ya kutoa neno la shukurani. Hakuna sheria inayolazimisha mtu kushukuru, lakini kushukuru ni tendo la ungwana. Awali ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana nasi siku ya leo. Tangu tulipoanza wiki ya sheria tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2025 na leo hii tarehe 3 mwezi wa pili 2025 tunahitimisha. Ilikuwa ni wiki ya sheria ambayo tumetembea maeneo mbalimbali ndani ya wilaya ya Monduli. Tumefika Alkaria, Makuyuni, chuo cha VETA, hospitali ya wilaya ya Monduli, chuo cha jeshi Monduli TMA. Tumetoa elimu na katika elimu hiyo wananchi wameelimika. Tumeulizwa maswali na tumeyajibu. Lakini moja ya maswali ambayo nayakumbuka ambayo majibu yake yalikuwa ni magumu kwa wananchi, mojawapo ya swali ilikuwa ni kwamba je, kosa la kubaka lina dhamana? Na jibu lake lilikuwa ni ndio. Wananchi wengi hawakupenda jibu hilo. Lakini pia mbali na elimu hizo, tumewaelimisha masuala ya ardhi, mirathi, talaka na ndoa na kesi za madai pamoja na jinai. Swala la sheria ni swala linalotaka taaluma. Mtu awe na taaluma ya sheria hawezi kukueleza jambo la sheria. Sio kila mtu ambaye atakuelekeza swala la sheria. Ofisi zetu za mahakama zipo wazi. Niwashukuru kwa wale wote ambao tumeshirikiana nao kwa mwaka wa mahakama ulioisha, lakini pia nipende kuwakaribisha ushirikiano huo uendelee kwa mwaka huu mpya wa mahakama tunaoanza leo. Nipende pia kutoa shukurani zangu za dhati hasa katika ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kutuwezesha kufanikisha zoezi hili la wiki ya sheria ambalo leo tunahitimisha. Lakini pia ofisi ya NPS wilaya ya Monduli tumeshirikiana nao vema vizuri sana tangu tulipoanza wiki ya sheria tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2025 mpaka siku ya mwisho tulikuwa nao. Pia ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Monduli tumeshirikiana nao pia katika zoezi la kutoa elimu, kwa sababu wasemaji hatukuwa sisi pekee watumishi wa mahakama, ilihitaji tushirikishane na ofisi nyingine ambazo tunafanya nao kazi. Lakini pia ofisi ya ustawi wa jamii tunafanya nao kazi pia, tumeshirikiana nao, tumetembea nao ndani ya wilaya ya Monduli sehemu zote ambazo tulikuwa tukipita. Lakini kwa namna ya pekee sana ni mara kadhaa tumekuwa tukiweka ratiba ya kutembelea chuo cha jeshi Monduli TMA, lakini ni mara chache sana tunafanikisha kufika pale. Tunaweka kwenye ratiba, tutaenda tarehe fulani kutoa elimu, lakini siku ikifika ratiba zimeingiliana, tunashindwa kwenda. Tunashukuru sana kwa mwaka huu umetupa ushirikiano mzuri, tumefika kwenu kutoa elimu ya mambo kadhaa ya kisheria. Lakini wakuu wa taasisi za fedha, meneja wa benki NMB, CRDB na watu wengine. Kwa mfano, kulikuwa na zoezi la kutoa elimu siku ya tulipotembelea kule Nanja, tulikutana na viongozi wa kimila wa Kimasai Malaigwanani, tuliwapa elimu, lakini ikaonekana kwamba elimu ile haikuwatosha, walihitaji tuwape elimu zaidi.
Kwa hiyo tukawaambia kwamba ofisi za mahakama zipo wazi, watakapotuhitaji tupo tayari kuwaelimisha, lakini watakapotuhitaji ofisi zetu zipo wazi, wanaweza kuja kuomba msaada wote wa kisheria. Mwisho kwa kumalizia ni kwamba kila mwaka tunaadhimisha wiki ya sheria, na majaliwa yake Mwenyezi Mungu kwa kujalia uzima, tutaonana tena mwaka ujao kwa tarehe itakayopangwa kuwa itakuwa ndio siku ya maadhimisho ya wiki ya sheria au siku ya sheria. Tutakutana tena. Asanteni sana.